Yakfana ma salla ala al-habibi Muhammad. Yakfana ma salla ala al-habibi Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
Kwa kutafadhalisha kupiga kilemba, na mimi nampiga kilemba kama namna alionipiga kilemba Alhabib Ali bin Abdul Qadir bin Muhammad bin Ali bin Muhammad Al-Habshi. Kwa namna alipiga kilemba leo yeye na akanipa ijaza. Kwa hivyo na mimi nampiga kilemba Omar kutokana na ijaza ya mabwana wakubwa kina Al-Habshi. Mkono huu unaopiga ni mkono wa wenyewe Habib Ali bin Muhammad, Habib Ali bin Abdul Qadir bin Muhammad bin Ali bin Muhammad Al-Habshi. Basi na mimi nampiga pamoja na ndugu yangu, shikamani pamoja inshallah. Hii ni ijaza, tunampa ijaza na elimu pia. Mwenyezi Mungu amiminie elimu ya kheri inshallah taala, na aweze kutoa thamarati inshallah, matunda yaliyo mema yaliyo matukufu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sallu ala nabi.
Sallu ala Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Muhammad.
Allahumma salli wa sallim.
Sallu ala Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Tabarukan.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Tabarukan.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Sallu ala Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Sallu ala Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Sallu ala Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Katikati. Mashaallah. Hiyo ndio zawadi tuliyomkusudia ndugu yangu Sheikh Omar kwa kazi aliyoifanya kubwa. Kwa hivyo tumependelea silsila itoke moja kwa moja kwa wajukuu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, yote haya ni mahaba ya Mtume Muhammad. Hakuna tulichokifanya hapa. Kusanyiko huu kubwa uliokusanyika hapa, haya ni mahaba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na bila ya mahaba ya Mtume hakuna dini. Bila ya kumpenda Mtume hamna dini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Tauba aya 24 anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume atuambie, ewe Muhammad, waambie umati wako, ikiwa watoto wenu, baba zenu, ndugu zenu, wake zenu, jamaa zenu wanapendekeza zaidi kushinda Bwana Mtume Muhammad, basi fatarabasu, ngojeni adhabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lazima tumpendeni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kushinda kila kitu. Na haya ni mahaba, ndugu zangu, ndio yanatutoa mbali sana. Kenya ni mbali, lakini kwa Bwana Mtume ni karibu. Maadamu ni Bwana Mtume yuwasaliwa, yuwatukuzwa, yuwasifiwa, ni karibu sana. Na ndio mtaona watu wazima, wazee, kina mzee Victory, watu wazee wagonjwa, lakini kwa mahaba ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mahaba ya Mtume Muhammad yamemnyanyua, yakamtoa nyumbani na ugonjwa wake kwa ajili ya nani? Na tunamwambia mzee, kwa baraka ya Mtume utapona. Maadamu ni Mtume umemjia, Bwana Mtume ni dawa, Bwana Mtume ni dawa, Mtume wetu ni dawa. Ukimtaja hupoa, tena amejaliwa kutuombea sote pia. Huyu ndiye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyopokea al-Imam al-Bukhari Kwenye kitabu al-Iman, hadithi mwanzo mwanzo, hadithi nambari ya 15, Bwana Mtume asema nini? La yu'minu ahadukum, hawezi kuwa na imani mmoja wenu, hamna imani, hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Hakuna imani ndugu zangu, bila ya kumpenda Mtume hamna imani, hamna dini. Na hii ndio alama ya kumpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Al-Qadhi Iyad mwenye kitabu Ash-Shifa bitaarifi huquqi al-Mustafa, ukurasa wa 217, anaeleza mahaba ya Mtume Muhammad, asema wa min alamati mahabbatihi at-ta'dhim, katika alama za kumpenda Bwana Mtume ni kumtukuza Mtume. Ni hivi tulivyokaa tukatoka sehemu tofauti, miji tofauti, kwa ajili ya kumtukuza nani? Hii ndio alama ya kumpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na maswahaba walimpenda Bwana Mtume Muhammad sana, ndugu zangu. Maswahaba walimpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sana. Soma Suratu Nisa aya ya 69. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema nini? Waman yuti'i llaha wa rasulahu fa ulaika an'ama Allahu alayhim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina wa hasuna ulaika rafika. Ni nini sababu nuzuli ya aya hii? Hii aya iliteremka kwa sababu gani? Al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala atuambia sababu nuzuli ni sahaba mmoja kwa jina iwaitwa Thuban. Huyu sahaba alimfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja anamuona Thuban kazoofika, kakuwa mkonde, kakonda sana. Amwambia, ya Thuban, malaka ya Thuban, una nini wewe sahaba wangu mtukufu, mbona mkuwa hivyo? Amwambia, ya Rasulullah, shay'un fakartu fi nafsi, kuna jambo ninafikiria kwenye nafsi yangu linalimaliza akili yangu. Kuna jambo nafikiria ndio linalimaliza, ninakosa nguvu ya Rasulullah. Bwana Mtume Muhammad anamwambia Thuban, jambo gani ndugu yangu? Amwambia, ninafikiria ya Rasulullah, mie hapa kwenye dunia kila siku asubuhi mpaka nije nikuone, ndio mahaba yangu, nije nikusalimie, nikubusu mkono ya Rasulullah, nikuangalie ndio nisikie raha. Lakini nimefikiria siku ya kiyama peponi, wewe ya Rasulullah utakuwa juu, pepo yako itakuwa ni ya wapi? Sisi hata tukiingia tutakuwa chini kule ya Rasulullah, wewe itakuwa sikuoni tena. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamtizama Thuban pale pale, Jibril anateremka na aya, waman yuti'i llaha wa rasulahu fa ulaika an'ama Allahu alaihim minan nabiyina, yoyote ambaye atamtii Mwenyezi Mungu na mtume, utampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi utakuwa na yeye. Utakuwa na nani? Na yeye Bwana Mtume Muhammad. Haya ndio mahaba ya kumpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anataja al-Imam al-Bukhari kwenye Sahihi al-Bukhari hadithi nambari 6167, aeleza faida ya kumpenda nani? Ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anakuja sahaba mmoja anamwambia, ya Rasulullah, mata saa, kiyama ni lini? Ewe Mtume, nataka kujua kiyama ni lini? Bwana Mtume akamwambia, wama a'adatta laha, wewe unauliza kiyama, umejiandaaje? Umejiandaa na nini kiyama? Kiyama si mchezo. Kiyama ni siku kubwa, ni siku mzito. Yauma yafiru almar'u wa ummihi wa sahibatihi, hii ndio kiyama. Lakini huyu sahaba akamwambia, ya Rasulullah, ma a'adadtu shay'an, mimi sina lolote, illa anni uhibbu Allah wa rasulahu, mimi ya Rasulullah nampenda Mungu na nakupenda wewe Mtume Muhammad. Sina sala nyingi, sina saumu nyingi, lakini nina mahaba mingi na kupenda nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, anta ma man ahbabta, wewe utakuwa na yule unayempenda siku ya kiyama, naye ni nani?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume Muhammad lazima tumpendeni ndugu zangu, na hii ndio alama ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio Al-Imam Suyuti kwenye kitabu chake Husnul Maqsad fi Amali al-Maulid ukurasa wa 17 asema maneno mazuri, asema yule ambaye kwamba atampenda Mtume na akatoa kila alichonacho kwa ajili ya nani? Ya Mtume, basi asema huyo atakuwa na Mtume siku ya Kiyama. Yule ambaye atafanya maulidi akatoa kila kitu kwa ajili ya mahaba ya Mtume, kumtukuza Mtume, ukafanya jambo lolote ili Mtume atukuzwe, basi anasema innama yakunu jazauhu min Allahi karim an yudkhilahu jannati naim. Jaza ya Mwenyezi Mungu kumlipa huyu mtu aliyetoa nafasi yake, aliyetoa chake, aliyetoa mali yake kwa ajili ya mahaba ya nani? Basi malipo yake Mtume anasema huyu al-Imamu Suyuti, malipo yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuingiza peponi. Ndugu zangu, ikiwa kafiri, nataka niwaoneshe faida ya kumtukuza Mtume katika maulidi yake. Ukisoma Sahihi Bukhari hadithi nambari 5101, Sahihi Bukhari, Sahihi Bukhari inatuambia Abu Lahab, tabbat yada Abi Lahab, moja kwa moja huyu kaangamia, ni kafiri. Lakini angalia, kwa sababu ya Mtume Muhammad, kwa baraka ya Mtume Muhammad, kwa kumtukuza Mtume Muhammad, kwa kumshashia Mtume Muhammad, kwa kuyatukuza maulidi ya Mtume Muhammad, faida yake nini? Imamu al-Bukhari atuambia huyu bwana kila usiku wa Jumatatu huhafifishiwa adhabu ya moto, kila siku ya Jumatatu. Kwa nini jamani? Kwa sababu ya kusherehekea mazazi ya nani? Basi hatolei motoni. Useme shehe kusoma unakhalifu Qur'ani. Hapana, sisi ndio wenye Qur'ani bwana, sisi ndio wenye sunna. Ndugu zangu Waislamu, hizi hao ndio wenye sunna. Hizi sura hizi ukiangalia mashallah zinang'aa, hao ndio wenye sunna kule.